Nimekuona muda mrefu sana. Unaonekana uko sawa.
Nikuulize kitu. Unapenda nini kutoka kwangu?
Mimi nakupenda kwa sababu nakupenda.
Iwapo utapewa dakika 5 uonyeshe upendo wako kwangu, utafanya nini?
Dakika 5. Ni nyingi sana. Lakini hazitoshi kwa sababu mimi natamani nisimame kama mwanaume katika maisha yako yote.
Kama umeshindwa dakika 5 kuonyesha upendo wako kwangu, huwezi nipa furaha ya milele.
Sijawahi kufikiria kama tungeweza kufika siku kama ya leo, mimi na wewe. Ila nataka nikuahidi kitu kimoja. Nakuahidi kuwa baba baada ya baba yako.
Baba yangu tayari nimeshamuona na mtoto mwingine. So, nitajitahidi kuwa mtoto bora kama itawezekana.
Okay. Basi sawa, nitakupigia simu.
Maureen, unajua kila mtu ana hisia zake, kila mtu ana chaguo lake. Kwa hiyo kama kila mtu ana chaguo lake na kila mtu ana kile ambacho anahisi kikiwa karibu yake anaweza akapata furaha. So mimi nadhani nitakuwa ni mwanaume mjinga kama nitaruhusu uwepo wako utoweke katika maisha yangu.
Unamaanisha nini?
Maureen, kitu ambacho mimi nakihitaji kutoka kwako ni nafasi. Sasa hapa inategemeana na wewe utanipa nafasi gani. Ila kikubwa ambacho mimi nakihitaji kutoka kwako, natamani sana kuwa mpenzi wako. Natamani niwe kila kitu kwako. Natamani vile vizuri vyote ambavyo navifanya katika maisha yangu nifanye kwa ajili yako. Na kama nitaipata nafasi hiyo, basi nakuahidi nitakuwa mtumwa wa penzi lako.
Ni kitu gani hasa umevutiwa kutoka kwangu?
Kiukweli kwako nimependa kila kitu. Nimependa the way unaonekana. Lakini mbali na yote, wewe ni mrembo sana. Rangi yako, macho yako, lips zako, zote zinaniaminisha kwamba ni malaika wa heri maishani mwangu.
Basi naomba unipe muda, nitafikiria alafu nitakujibu.
Maureen, unajua wewe ni mtu mzima na mimi ni mtu mzima. Unataka muda gani ambao nikupe wewe ukafikirie? Wakati naelewa kabisa jibu langu au unalo hapa. Lakini isitoshe, ni kitu gani ambacho naenda kufikiria kuhusu maisha yangu, kwa sababu mimi ndio hivi hivi nilivyo. Sina kingine cha kukupa zaidi ya moyo wangu. Please.
Siku za huzuni zilikuwa zikinikatisha sana tamaa na kuhisi kwamba siku kama ya leo itakuwa ngumu sana kuwezekana, lakini nashukuru kwa kuwa nimeweza kuishinda hofu na kukaribisha furaha katika maisha yangu.
RK, nikuulize kitu. Natamani kujua nini maana ya kupenda.
Kupenda hakuna sababu yoyote, ila mimi ninachokijua tu ni kwamba usikubali kupoteza kile unachokipenda.
Sasa utajuaje kama umependa?
Utajua tu. Akiwa mbali na wewe utasikia maumivu, lakini akiwa karibu na wewe utasikia furaha, kipenzi.
Sasa mimi nimependa. Nitafanyaje kudhihirisha upendo wangu?
Tina, mimi ninachohitaji kutoka kwako ni upendo wako wa dhati. Unionyeshe upendo wako kwa vitendo na kuniaminisha kuwa wewe ndio ubavu wangu na epo nitakalomega mwenyewe. Tina, nakupenda sana. Tina, unaenda wapi?
Naenda kusema ukweli kuhusu hisia zangu. Wembe, nataka kujua kuhusu hisia zako.
Sawa, kuhusu hisia zangu. Sasa hisia zangu katika nini?
Namaanisha hisia zako na mapenzi yako yapo kwa nani?
Tina, wewe mwenyewe unajua kabisa hisia zangu na mapenzi yangu yote yapo kwako. Kwa nini unaniuliza swali kama hili?
Unamaanisha nini kusema zipo kwangu?
Nakupenda.
Lakini mbona nakuonaga na wanawake tofauti tofauti? Wale ni wakina nani?
Wale ni marafiki zangu tu. Alafu isitoshe kuna wengine wanapendaga sana kunisumbua. So, usijali sana kuhusu wao.
Nataka unithibitishie kuwa wale ni rafiki zako.
Linawezekana hilo. Kwa kuwa umekuja, nilikuwa na mpango wa kutoka, ila nimegairi. Twende ndani.
Sawa.
Hey, samahani sana. Nilikosea kuanzisha mahusiano na wewe.
Unamaanisha nini? Ina maana ulinipa furaha ya muda mfupi ili unipe maumivu ya muda mrefu, si ndio? Sawa, hamna shida. Umeniacha mimi kwa sababu unapo sehemu ya kuegemea, si ndio? Haina shida. Ila nakwambia kitu kimoja. Mapenzi ni karma. Utakachonifanyia mimi leo ndicho utakachofanyiwa wewe kesho. Asante sana.
Wembe, huyu nani?
Mauri, huyu ni Tina mpenzi wangu. Tina, huyu ni Mauri mpenzi wangu pia.
Kivipi?
Unajua nini? Mimi ni mtoto wa Kiislamu. Naruhusiwa kuoa mwanamke mmoja mpaka wanne. Wewe ni mpenzi wangu, wewe ni mpenzi wangu. Mimi sioni shaka katika hilo. Kwa jinsi mnavyonitazama mnaonekana ni watu wenye hasira sana. Labda niwaambie kitu kimoja. Kama kuna mtu ambaye ataona mimi si hitaji lake la moyo, anaweza akasema, kila mtu akaamua kumove on na maisha yake. Ila mkiona mimi ni sawa kwenu, karibuni.
Unasemaje?
Kila mtu anaweza aka move on akaendelea na maisha yake.